Ni mwendelezo wa kuzitafuta habari na stori mbalimbali za kimichezo, na leo tuko hapa mitaa ya Karume kwa ajili ya kupata maoni ya mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo wao wa Jumapili. Yapi ambayo wanayaona kwa upande wao, nini ambacho kitakwenda kutokea siku ya Jumapili? Kumbuka mnyama Simba atakuwa dimbani dhidi ya Bravos kwa ajili ya kuzitafuta alama tatu. Kwenye msimamo mpaka sasa akiwa na jumla ya alama 9, anakwenda kutafuta alama tatu nyingine kule Angola. Mambo yatakuwaje? Niko hapa na mwanachama wa Simba Sport Club, lakini pia shabiki kindakindaki kabisa Roja Simba, tuambie kila ambacho anakiona kwa upande wake kuelekea kwenye mchezo huo. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, niko sambamba na Fabian. Karibu tumsikie Roja. Roja, vipi?
Safi dada.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yako yanakwenda?
Mungu anasaidia.
Hesabu ziko vizuri kwa mnyama?
Ziko vizuri na hazigawanyiki wala, lakini ziko sawa sawa. Ukiangalia mpaka dakika hii mnyama na pointi 9. Na jamaa anaongoza na pointi 9 Na anafuatia pointi 6. Ina maana Simba akienda kule akisare au aweza akishinda, tutakuwa tunasogea. Mechi ya mwisho ni nyumbani. Kwa mimi sina shaka na wala sina pressure na wekundu Msimbazi. Na imani ni game ya Jumapili, ni game tough, najua ni game ngumu. Bravo sio tu kwa kuwabeza. Ukiangalia mechi zote ambazo anacheza kwao anashinda. Ama hata moja ambayo alitoa sare. Lakini kwa ubora wa Simba na sababu Simba inataka matokeo ili akae katika nafasi nzuri. Mimi naamini pointi tatu tutapata. Lakini mimi nataka kuambia kitu kimoja. Nimeona watu wengi hata wakina Ally Kamwe wenyewe wanakwambia hivi, mwenye 9 anabaki, mwenye 4 sijui wao ndio wanafanya nini, wanaenda hesabu zao. Lakini sisi hatuliangalii hilo. Sisi tunachokiangalia tupate ushindi Jumapili, aidha tushinde tupate pointi 3 au tupate sare. Mimi naamini game yangu ya mwisho nyumbani hapa kwa Mkapa, yule Mwarabu siwezi kumwacha. Na malengo yetu na target yetu sio sare. Simba anataka kushinda, nia na madhumuni tuwe wa kwanza kwenye kundi. Tukiongoza kundi robo finali Simba anakuchezea away. Yaani anaanzia ugenini anakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo sisi ni nzuri. Kwa mimi sina shaka na wala sina pressure. Mtu ambaye labda ana off, labda mtu ambaye anaona kama Simba hawezi kafuzu, labda ni yeye hesabu zake na akili yake. Ni kweli ukiangalia Bravo pia bado ana nafasi. Siwezi kukataa. Akishinda naye ana ngapi? Ana 9. Ina maana Simba 9 9 jamaa naye labda na hivyo yani kwa tuna tunafukuzana. Lakini kwa mimi nataka kuambia tu wana Simba na wapenzi na wanachama wote waondoe shaka. Simba aenda ugenini tunataka pointi 3, sio sare, tunataka pointi 3. Ni jambo ambalo inawezekana. Nimemsikia kocha wangu anaongea, nimemsikia msemaji wangu Ahmed kazungumza, wachezaji wangu wakina Kapombe, kina Shabalala, wote kila mtu akihojiwa mchezaji ana hamu, ana morali na hiyo game ili apambane aonyeshe nini ambacho tupate pointi 3. Ukiangalia hata ile game ambayo tulifungwa away 2-1 na wale Waarabu wale, ni game ilikuwa tu ni hali ya hewa tu na mambo yalikuwa sio mazuri kwa. Na game ya juzi tumeiona na huyu Mwarabu wa juzi alita nini kwetu vurugu. Tumefunga goli safi nzuri tu. Kwa hiyo hata wao wenyewe Bravo wanaelewa, wanakutana na timu bora, wanajua Simba, wanaifahamu Simba nje na ndani. Kwangu ni mpiga goli 2-1. Mimi na imani Jumapili namfunga kwa kule kwao.
Simba ikiwa away, matumaini yako mara nyingi huwa yanakuwaje? Ukiachana na kwamba mmeshinda kwenye hatua hii ya makundi, ni mechi moja tu ambayo mmeshinda hapo ugenini.
Kwanza tukiwa tuko away, Simba inacheza mpira mkubwa sana. Tofauti na nyumbani. Nyumbani hapo tunakuwa tunalogana sana. Yaani kulombaya, yani watu wanakuwa uwanja wanaochezea, wachezaji wanarogwa, na maana unakuta wachezaji muda mwingi wanakuwa wazito sana, lakini ukishakuwa away kule nyungu nini kule haziendi, sababu kule si mbali, unaweza nyungu zenu zile ambazo wao wanaloga kule, unajua Wana tabia hiyo, tabia ndege kwa mama pale na nyungu sio inawaka moto.
Hazipandi ndege.
Sio unaenda jela. Kwa hiyo kule nyungu kule haziendi. Ndio maana mimi nimejaribu sana kuongea sana mashindano haya toka yaanze. Kwa hiyo Simba akiwa nyumbani anapata matokeo, lakini mpira unakuwa sio mkubwa sana kama vile akiwa away. Nimeangalia game na yule Mwarabu kule away nimeiona. Ikawa kweli sio msimu, sio masa ile game nyingine ambayo sisi tulifungwa na Mwarabu nimeiona. Yaani Simba anakuwa na morali kubwa sana. Wachezaji wanakuwa wanajituma sana. Lakini tukija hapa nyumbani mambo kidogo yanakuwa kama yako.
Tofauti tofauti. Na mimi naelewa hizi timu mbili inakuwa kama vile haziombeani heri hata kidogo. Simba na Yanga, kila mmoja mashabiki zake na watu wao nyuma wanamwombea mwenzake afeli, yeye aende mbele ili apate cha kuongea. Na maana unakuta game nyingi za Simba hapa nyumbani ni ngumu sana. Ndio tunashinda, lakini kwa tabu kweli kweli, wachezaji wanakuwa wazito kama vile sio wamefungwa kitu gani kwenye miguu mwilini.
Sio uwezo wa wachezaji.
Sio uwezo, watu wanalogana sana. Hii hapo kuna uchawi sana, yani hatupendani.
Wenyewe tu ndio mnalogwa nyinyi.
Simba ni timu ya upako, yani mambo ya ushirikina hata hawana. Kuanzia viongozi, wapenzi, wanachama, hawa wenzetu ndo wana tabia hiyo, sababu wao wana roho mbaya.
Wenzenu akina nani wapo 15 sijui 14.
Si hawa Yanga, yani hawa Yanga wana roho mbaya. Hata yule msemaji wao Ally Kamwe, unamsikia anasema mwenye 9 anabaki, mwenye 4 sio ndo anaenda.
Hilo limewaumiza.
Sasa hiyo nzuri hiyo, si uchawi huo? Yaani maneno yake yenyewe uchawi. Sasa yani ni mdomo ule.
Kama inaweza ikatokea hivi.
Haiwezi kama yeye kaenda kuloga Bagamoyo, sisi tunafahamu. Unajua wao wanaongea vile kujipa moyo na kujifariji. Wakati wao wenyewe na pia wana game nzuri ngumu sana. Kwenda kumfunga Ibenge kwenye ardhi yake kule.
Wanaamini inaweza.
Ibenge. Juzi
Sasa ameshafuzu, kwa hiyo hata tumia nguvu nyingi.
Jana akahojiwa jana. Jana akahojiwa kama jana umsikia Ibenge kwenye mitandao jana kaongea jana. Kasema hana shaka, hana wasiwasi wote. Yeye ataka yeye kwenda ndani kurelax. Anaijua Yanga. Yeye timu ambayo anaiona kweli nikikutana nao hapa kweli panachimbika ni Simba. Ibenge anafahamu.
Alisema anajua vizuri Simba
sana. Yaani Kila akihojiwa lazima aseme Simba, mimi najua vizuri Simba.
Kuliko Yanga.
Anaijua Simba, anakwambia Simba ni watu wa kubadilika kwenye haya mashindano. Akija kwako usitegemee kwenye ligi yako, kwenye ligi yake anavyocheza. Kwa hiyo Ibenge hizi timu za Tanzania anazijua. Ndio maana hawa
Oh, unaamini maneno ya Ibenge?
Sana. Au si kocha mzuri, kocha mwenye mipango, kocha mwenye mbinu. Na yeye mwenyewe Simba anaipenda. Yaani sio kama tu anaongea vile labda nini, kwa nafsi yake Simba anaipenda. Hata ile game na Yanga baada ya game naona wapenzi na wanachama wa Simba pale nje. Mzee alikuwa sio anahojiwa.
Unatengeneza mahusiano au ndio unatoa mbinu za watu?
Hamna, wapenzi tu walimpa tu hela. Mzee chukua hela hii. Yeye mwenyewe Simba anaipenda. Unajua Simba inapendwa na makocha wengi. Ndio na yule uchezaji wake, mtu ambaye muda mwingi anakuwa na badilika badilika. Mimi na imani Yanga kule Yanga hata pointi moja apate. Angalau wao Apate.
apate kule.
Angalau wao wajipa moyo, wanaongea ili kwa wapenzi na wanachama wa Yanga kuwafanya nao wajue kama wanaweza wakapata nini matokeo, lakini jambo alipo. Mimi kwenye timu yangu sisi kwa zungumza.
Unajua lakini Ibenge washafuzu timu yake.
Ana bado ana pointi Sawa, bado atakuwa na ashinde ili
Ana 10. Sababu ukipiga hesabu pale hamna timu ambayo inaweza ikafikia pale, ikamfikia yeye, ndio maana imeonekana.
10. Sawa, ndio maana juzi kasema jana kasema mwenyewe aenda kwenda kurelax, sawa, lakini game itakuwa ngumu, wasitegemee mtu
hawezi kuzungumza chochote Yanga na Ibenge.
Hawezi kuzungumza. Hii umeuza au umefanya mipango unataka ukafungiwa. Afu vile Ibenge hana damu ya Yanga. Ibenge ana damu ya wekundu wa Msimbazi. Yeye ndio timu anaipenda.
Ndio maana mechi zake zinakuwa ngumu au anaamua kufanya ushikaji Na Simba.
na Yanga au na Simba. Hamna, yeye sana kwanza ajisikia raha akikutana na Simba, unajua leo burudani inafanya nini? Inapatikana. Yaani timu zimekutana zenye kuchana burudani. Hata ile game ya kwao ya kirafiki tu uliona na Simba. Yaani mechi ilikuwa tamu ya burudani. Kwa hiyo akicheza na Simba mwenyewe anafurahi. Kwa mimi sina shaka na mimi kwa timu yangu sina shaka. Kwa wao wasitegemee mteremko. Hii ni klabu bingwa na Ibenge anataka naye ashinde ili akae vizuri zaidi juu, aongoze kundi lake ili aende kucheza robo finali away. Ndio mahesabu ya nani? Ya Ibenge. Kwa hiyo Yanga pia na game ngumu. Kwa mimi wekundu wa Msimbazi sina pressure. Mimi nafahamu najua game itakuwa ya ushindani. Hamna mtu ambaye asijua. Ni game ya ushindani. Bravo tumeona. Sema Bravo hata game yao ya juzi alopigwa 4 ile na ya juzi. Mimi niliangalia game. Nimeona alivyo, ni watu ambao wana uwezo, wana mbinu, lakini sina shaka na sina pressure na kikosi changu na kocha wangu na wachezaji wangu. Mimi naamini matokeo tutapata na tutafuzu kule.
Naamini wataruhusu tena mnyama wafunge baada ya kupoteza kwa
Funga sisi. Sisi tunamfunga. Mimi namfunga yule bila shaka yote namfunga. Yaani mimi namfunga bila shaka yote. Tuko hapa.
Wewe unafuzu ukiwa kule kule.
Nakwambiaje maneno ambayo anasema kakangu Kisugu jana juzi, Kisugu.
Kasema Simba anakwenda kufuzu kule kule Angola, na kweli Simba anafuzu Angola.
Angola.
Yaani hiyo
Kama haitatokea hivyo,
hakuna kama, yani sisi ndio tunakwenda kufuzu. Ukisema kama labda sisi tunakwenda kwenda kubahatisha. Sisi hatubahatishi. Simba anakufuzu kweli kweli. Yaani tufuzu tuende hatua na malengo yetu sisi tuongoze kundi. Kama mimi nikimpiga huyu hapa kesho game ya mwisho na Mwarabu kwangu finali, atakayeshinda ndo anakuwa ngapi? Wa kwanza. Na yaani finali hiyo. Akipigwa Simba au akipigwa Mwarabu, mmoja ndo afanyia anaongoza kwenye kundi. Ndio la nzuri. Kwa mimi kuniambia masuala ya kama sio nini, sisi hatuna kama tuna nini. Sisi tunataka point 3. Inyeshe mvua, inyeshe jua, iwe nini na kila kitu, nataka point 3. Ni jambo ambalo linawezekana. Viongozi wa Simba, wachezaji wako tayari. Fabio mwenyewe iko tayari. Wote kwa ujumla. Ahmed kila siku huko ora moja anaongea, anatamba, anazungumza, sababu yeye ndo muda mwingi yuko na wachezaji, yuko na yeye ukikaa wanaongea. Wachezaji wenyewe nao pia nao wana morali na hii game. Hii game sio mchezo. Hii game kila mmoja anaiangalia, ni game ambayo itakuja yani katika mechi ambayo watu wanataka kuiangalia, sio Tanzania tu, mpaka nje za nchi, Afrika karibia yote wanataka game ya Simba na Bravo. Waone burudani.
Sio ya Yanga.
Ile sio game ile sio mechi.
Mashindano makubwa.
Wanataka burudani. Yaani watu wamezoea burudani, watu wamezoea udamu udamu.
Angalia ukubwa wa mashindano.
Hakuna watu wanataka udamu udamu, wakina Chama. Ama yangu udamu udamu.
Nimemiss.
Burudani, nimemiss kakaangu mchezaji mzuri na uwezo mkubwa. Ndio hivyo, angalau sisi hatuko naye. Wakina Shabalala nani udamu udambwi. Ndio maana watu ambao kitu ambacho wanachokitaka. Lakini mimi na imani tutapata matokeo na Simba waondoe off, mtatu tutapatikana tu.
Mimi nataka tu uzungumze, yani kwa sababu mpira ni matokeo matatu. Mmeenda kule kwa target ya kutaka kufuzu. Ikitokea hamjafanikiwa kwa kule, labda mmepoteza au mmetoa sare, mechi ya hapa nyumbani na mnakuja kumaliza na timu ambayo ni ngumu pia, naweza nikasema hivyo, Mwarabu mwingine, itakuwaje?
Kama ikitokea football ilivyo, labda either tumesare au either tumefungwa. Na maana game ya mwisho Simba lazima ashinde. Yaani haitakiwi sare tena. Alikuwa Simba ashinde ile aende awe hata kundi la nafasi ya pili. Na maana hiyo game itakuwa ni ya do or die. Ni game ambayo yani iwe lolote lile.
Kama ile ya juzi.
Kama ya juzi na yule Mwarabu mpaka akausha ngumi, katupiga makofi juu kule, tukamwangalia akausha ngumi nini, goli la mwisho la Kibu. Mimi na imani kama tukifungwa, yani wadau na wapenzi wa Simba, game inafuata hapa nyumbani, game itakuwa nzuri sana. Sana. Sababu hiyo game yani tutafanya kila njia tumfunge tupate point 3 ili tuende hatua ya robo finali.
Wewe Royo hutaki kuombea mema kabisa Yanga kwenye mchezo wao?
Waonyeshe watumie mema. Huyo msemaji wao asema sisi wa namba 9 point 9 tunaondoka, wao 4 ndo wana Na kwa maje sisi wenyewe atuombee mema.
Unalipa kisasi. Ubaya ubwela.
Kwanza uniambie kwenye kundi lao Yanga kafunga nani? Sikafunga sema sio nani Mazembe nani Academic timu watoto kibao timu Kule moja au tatu 4 ndo wale, lakini zingine sasa ifungwa na Ibenge.
Pointi 4 zote kule. Na wana imani na pointi zao.
Kwa Ibenge. Kwa Ibenge. Da, mimi
Au miujiza.
Da, yani kama Yanga atafuzu basi mimi hata kushabikia mpira nitaacha.
Kama Yanga atafuzu.
Kama Yanga atafuzu mimi nitaacha. Kama Yanga atafuzu kweli. Na kama Yanga atafunga Ibenge kule. Hiyo mechi acha na Hivi wewe imagine game ya juzi Ibenge na nani wenzake wale wengine wale Warabu wenzake.
utafanyaje?
Ibenge kapigwa goli moja. Kaenda kuchomoa goli dakika 80 ngapi na niliona 88 80 ngapi. Dakika za mwisho. Sasa leo unaambia tena na siku ya Ibenge kapigwa mpira mwingi sana na jamaa. Jamaa ni wazuri sana lakini imeshindikana. Leo yenyewe timu hii ya kina Pacome sio ya kina nani nani ya kina Aziz Ki kweli wakachukua point tatu kwa Ibenge mguuni mwake. Haiwezekani.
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 Ngumu sana.
Ni ngumu sana. Leo Ijumaa sare kwa mbovu. Sare itakiwi.
Yaani wao wanatakiwa pointi 3.
Sare
Kwa target zenu na zao tofauti.
Sare se anakuwa na 5. Na yule jamaa akiua. Mimi naamini Mazembe anafungwa. Yaani Mazembe kumzuia ule Mwarabu hawezi. Hana timu ya Mazembe. Atafungwa tu kwa wale wote.
Bado vita ni kubwa.
Kwa hiyo jamaa akishinda.
Jamaa si atakuja hapa Tanzania.
Sasa tayari kule mwenzake tayari kashaua tayari inakuwa game na Mazembe. Kwa akija hapa yule akiua anakuwa na 8. Yanga akifungwa anakuwa na ngapi? Na 4.
5.
Akifungwa Haya 5 sawa, sare ana 5.
Toa sare.
Jamaa na 8. Akija hapa
sasa hapo ndio kufa na kupona sasa, wote watakuwa na 8.
Wataangalia wataangalia magoli.
yani Amepigwa.
Na kitoka kapigwa labda wataangalia magoli na nani ambaye mechi ya kwanza alifungwa.
Kwenye magoli bado Yanga anaaga mashindano. Kwenye magoli, kida kwenye magoli. Yanga anaaga mashindano.
Anaaga eh? Anaaga. Anaaga eh.
Kwa hesabu imekaje?
Hesabu kama jamaa akipigwa na Yanga wataangalia magoli. Sijajua Yanga ana goli ngapi, lakini alafu na vivyo sio tu magoli. Wataangalia nani ambaye alianza kufungwa mwanzo. Hiyo ndio.
Mpaka hapo unaonaje?
Yanga out.
Hesabu zako zinakaa vizuri.
Yanga out.
Furaha yako inarejea.
Na jana mi jana niliongea sehemu Yanga out. Yanga hapiti. Yaani hapiti. Hapiti. Yaani hata kwa nini hawapiti, usidanganye. Hawapiti. Kwa lolote hawapiti nini. Hesabu ziko yani
ziko wazi.
Yaani ukihesabu tu hivi unajua hata kumuita mtoto wa chekechea, hebu nijumlishie Yanga anaenda aendi. Atakuza moja jumlisha moja ngapi, anakuambia 2, basi aendi. Mtoto wa chekechea akimuuliza Yanga aenda, atakwambia Yanga aendi. Haiwezi kwenda. Yaani unajua game za mwisho za kuamua haya mashindano ni juma ngapi? Jumapili. Simba si Jumapili? Yanga si Jumapili naye. Simba saa 1, baba saa 1, Yanga saa 4. Wale jamaa wengine Mazembe nasikia kesho. Ina maana Yanga kesho watakaa kwenye TV watasoma ubani, wachoma ubani ili Mazembe afanye nini? Atoe sare. Au weza amfunge Ndio akilia yao kesho itakuwa kesho.
MCL.
Na maana kesho waganga wote wanaotumiaga kesho watakaa kwenye viungu kwenye nini?
Wanaombea mema tena Mazembe ambao.
Lazima. Ile hizo ndio sababu zao. Kwa sababu kesho jamaa kesho akiua wao kazi ngumu. Haya Mazembe kapigwa 3 au 4. Basi tena. Hata akija hapa Yanga akishinda goli moja, jamaa atakuwa na goli nyingi. Shughuli imeisha.
Unamalizaje Roja?
Mimi nakwambia tu, nakwambia vitu wapenzi na wanachama wa Simba waondoe shaka, waondoe hofu, tumejipanga na tuko tayari kwa hiyo game ya Jumapili, waone burudani. Simba anakwenda kufuzu kwenye ardhi ya Angola. Yaani watake wasitake, Simba aenda hatua ya robo finali kwenye ardhi ya Angola.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni Roja na tumezungumza naye hapa mambo mengi kiukweli, kama ambavyo umemsikia akizungumza maoni yake kuelekea kwenye mchezo mwingine wa Simba Sports Club akiwa kule Angola kwa ajili ya mchezo dhidi ya Bravos. Na hayo ndiyo maoni yake. Endelea kutufuatilia kupitia kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV. Memorasa Silvester hapa nilikuwa nazungumza naye, kwenye kamera yuko Fabian.